Tumekodisha eka 40, wanasema tutalipa pale tutapoendeleza. Muda umepita kuendeleza. Sasa tunawauliza hapa kodi ya pango ya ardhi, wanasema kwanza atalipa nani? Je, ndani ya miaka 13 tumepata kiasi gani kwenye pango la ardhi? Jibu lao wanasema kwamba wao watarudisha hiyo ardhi. Sasa angalia mamlaka ya chuo kwa miaka yote 14, hiyo opportunity cost ya hiyo ardhi imekaa idle kwa sababu tuna kipengele na kuwa makini kwenye mkataba.
Lakini pia mwenyekiti, ukiachana na hilo, bila kumung'unya maneno, kwa sababu mimi ni kijana naamini bado mnanilea, huyu si mwekezaji, huyu ni mwizi, naweza kusema hivyo. Naona kakaangu pale alikuwa anamung'unya maneno. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwekezaji ambaye amekuja hawezi kuwa Christmas kila siku anatuletea kwa email. Hatuwezi kila siku kuwa tunataka majibu. Uongozi wa chuo unaandikiana barua kwenye ishu kubwa kama hii. Kuna tatizo gani ambalo yeye au mwakilishi wake anashindwa kuja nchini, tukafanya kikao na kuweza kufika mwafaka kwenye hili?
Ni kwamba tunakiri kwamba mkataba una matatizo, na kama chuo, kama management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunapogundua kuna tatizo hatukai kimya. Lililoko mbele yetu ni kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hili tatizo linatatuliwa.
Na sisi kwa kujua kwamba arbitration sometimes inaweza ikawa gharama kubwa sana, mpaka sasa hivi tulikuwa tumechukua mkakati wa kujaribu kuyamaliza haya masuala bila kwenda mahakamani. Mimi nimeshiriki katika majadiliano na kutatua migogoro hata ya kimataifa, hata ya TANESCO na IPTL na nani. Mabilioni tunayolipa wakati mwingine sio ya lazima, ni kwa sababu tunakimbilia haraka sana kwenda mahakamani kabla ya kujaribu kumaliza haya masuala pasipo kwenda mahakamani, tunaishia kuwatajirisha mawakili.
Kwa hiyo kamati inaagiza kwamba wale wote waliosaini mkataba huu upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwekezaji waje mbele ya kamati ili wahojiwe na kamati kuhusu mkataba huu mbovu. Hilo ni agizo la kwanza. Pia kamati haijaridhishwa kabisa na utekelezaji wa mradi huu tangu mkataba umeingia mpaka sasa, na hasa ukiangalia kwamba bado kuna mabishano kati ya haya marekebisho yanayofanywa. Kamati inaona kwamba huu mpango ulivyowekwa sasa hivi hauonyeshi jinsi ambavyo katika mwaka huu mmoja miwili ijayo mpaka 2019 hawa wawekezaji watakuwa wameweza kujenga hoteli ya 3 star yenye vyumba 100. Kutokana na kwamba tangu tumeenda kwenye eneo lile hatujaona hata maandalizi yoyote ambayo inaonyesha kwamba hawa wawekezaji wana nia kweli ya kujenga hiyo hoteli. Kamati inakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana ni kutoka na ile pressure iliyosema kwamba watachukuliwa hatua, ndio maana wameona watoe tamko kwamba watajenga na itakamilika 2019. Sasa kutokana na hilo basi kwamba kamati haijaona kwamba kweli kuna seriousness wa kujenga hii hoteli kubwa kiasi hicho, kama walishindwa kujenga kipindi chote hicho, leo katika mwaka mmoja huu ambao tumeshauanza mpaka mwaka kesho wawe mamaliza, tunaomba kwamba kamati inaagiza kwamba tupate mpango wa utekelezaji wa mradi mzima na uletwe mbele ya kamati mpango huo ndani ya wiki 2 kuanzia leo, tuone wataanza lini na watamaliza lini kujenga hiyo hoteli ya 3 star yenye ghorofa 10 na vyumba 100 na botanic garden iwe imetengenezwa na zoo kati ya hapo mpaka mwezi Huo Disemba mwaka 2019 kama walivyokuwa wameweka, iwekwe commitment na mpango ya utekelezaji uonekane. Hilo ni agizo namba 2. Agizo namba 3 ni kwamba kamati ilivyopitia hizi hesabu ambazo inaonyesha ndio deni linalotakiwa kulipwa, limeona hata hilo deni lilotajwa upya silo, kutokana na kwamba computation ambayo imefanywa na wataalamu wetu katika kamati hii inaonyesha kwamba Mlimani City Holdings ile deni mnaowapa bado sio sahihi, ukizingatia ule mkataba wa 2004, ile hela ya gross ambayo ilikuwa ilipwe mpaka hivi tunavyoongea. Kwa ajili basi hiyo basi, agizo kutoka kwenye kamati ni kwamba deni ambalo linadaiwa Mlimani City Holdings na Chuo Kikuu lihakikiwe upya, na likihakikiwa upya ina maana CAG naye apelekewa aridhike kwamba ndio deni halisi kutokana na ule mkataba ulivyokuwa tangu 2004. Na likishahakikiwa ihakikishwe kwamba linalipwa katika mwaka huu wa fedha, kwamba mpaka ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu 2018 deni lote liwe limelipwa.